Vijana mupo, nataka niwakabidhi kijiti. Miaka 10 ijayo sitaruka hivi, nitahubiria miaka 10 20 ijayo, nitakuwa miaka mingi, nitakuwa kazee. Sasa nitakuwa nafanya tu hivi, jamani, mpendane. Sasa ile hailipi sana. Haleluya. Sasa kila babu lambo, kakakakaka, vijana mupo, mupo vijana na mabinti, tunataka moto wake. Semeni amina, semeni amina, semeni amina, semeni amina. Baada ya hiyo dola ya Warumi ikaja dola ya sita ya saba. Hiyo ni nini? Chuma na udongo, Revived Roman Empire. Hiyo sasa ni ipi? Kuna kitu tunaita prophetic interval, kwamba ziko mipango mitatu inakwenda kwa pamoja kwenye dunia moja. Kwa hiyo ni lazima kuna wakati mpango mmoja usimame, upishe mwingine, utakapokamilika ule nao uje. Ilipokwisha dola ya Warumi ikaingia kanisa. Kwa hiyo ilipoingia kanisa, dola zikasimama mpaka mpango wa kanisa ukamilike. Sasa umekamilika, dola ya saba imekwisha kusimama, ambayo inalinganishwa na pembe 10 katika mnyama wa nne kwa Daniel. Unanisikia? Sasa wataalamu wengi wa teolojia wanakubali ya kwamba hii pembe 10 au chuma na udongo ni umoja wa Ulaya, na ni kweli kabisa. Umoja wa Ulaya umeundwa na nchi 10 zilizokuwa dola ya Rumi zamani. Wengine zaidi ya 10 walioko ni associate members, lakini wale waanzilishi ni 10. Ilipoanza ilianza kama shirikisho la kibiashara, ikaendelea ikaendelea. Shirikisho lolote likisha kuwa na pesa yake, hiyo ni nini? Ni nchi au dola. Kwa hiyo walipoingiza euro tayari na ina nguvu sana sasa kuliko hata dola. Na European Union, umoja wa Ulaya, unatawala vile vile kwa kanuni ya chuma na udongo. Nini maana ya chuma na udongo? Maana yake ndani kuna nguvu za chuma, lakini hawashikamani kuwa kitu kimoja. Dola zingine huko nyuma, kila dola ilipotawala iliziteka nchi zote na kushusha bendera zake, ikainua bendera ya dola moja. Lakini European Union wameungana, lakini kila nchi na bendera yake. Sasa hiyo ni chuma na udongo, kwamba kuna nguvu ya chuma na wanatawala dunia sasa hivi. Wakisema shusha biashara, shusha, punguza mashirika, punguza. Na ndio staili yao, wanatawala ulimwengu kiuchumi, wanawaachia uhuru wa bendera. Ni unabii hiyo, huwezi kuipinga. Na kama mnafuatilia magazeti na kama mnafuatilia taarifa kwenye mtandao, mnaelewa kabisa walishajenga lile jengo la bunge ambalo lina viti zaidi ya 700. Kila kiti wameandika atakayekaa. Brussels, mambo yote yako pale Ubelgiji. Ila kiti cha 666 hakijatajwa nani atakalia. Walipo.